Mechi hiyo Aston Villa wakitoa ushindi katika hasa dimba la Europa, mechi ambazo zilipigwa usiku wa jana. Nipite tu baadhi tu ya matokeo kabla ya kuangazia ligi kuu ya soka Uingereza, tuone mechi zipi zinapigwa wikendi nzima, siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili. Lakini kabla ya hayo nipitie matokeo mawili matatu ya ligi ya Europa. Haya, Basel walitoa ushindi wa 3-1 dhidi ya Young Boys FCSB, alafu Crvena Zvezda wakatoa ushindi wa 1-0 dhidi ya LOC. Nice wakachabangwa mabao 3-1 dhidi ya Freiburg, alafu FC Porto wakapiga sare ya 1-1 dhidi ya Eintracht Frankfurt. RB Salzburg 2-0 dhidi ya Go Ahead Eagles, alafu Midtjylland wakatoa ushindi wa 3-1 dhidi ya Celtic. Sasa tuangazie ligi kuu ya soka EPL, tuone mambo yapo vipi hasa katika mechi ambazo zinapigwa pale weekend, siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Tottenham watakuwa Kiamboni kupambana na Manchester United, mechi ambayo hasa pia itakuwa inaangaziwa pakubwa, United akisaka ushindi, lakini pia kocha Thomas Frank atakuwa anahakikisha kwamba vijana wake wanasaka ushindi huo katika mechi hiyo ambayo itakuwa inafungua hasa ligi hii ya soka weekendi kule EPL. Everton wanapiga dhidi ya Fulham, West Ham United watakuwa nyumbani kualika wana Burnley, alafu Sunderland wawe hasa pale wenyeji wa klabu ya Arsenal. Chelsea watakuwa wanapiga dhidi ya hasa mbwa mwitu hawa wa Wolverhampton ama kupenda Wolves. Hizi ni mechi za siku ya Jumamosi. Mechi za Jumapili, Aston Villa watakuwa wanasaka kuendeleza ushindi wao ambao wameupata katika ligi ya Europa dhidi ya Maccabi Tel Aviv, mara hii wakiwekeza nguvu zote katika ligi kuu ya soka Uingereza dhidi ya Bournemouth. Brentford watakuwa wanapiga dhidi ya Newcastle United, alafu Crystal Palace wawe hasa Kiamboni kualika wana Brighton. Nottingham Forest watakuwa wanapambana na mwana Leeds United kabla tu ya mchuano mkubwa, ngarambe kubwa ambayo itakuwa ina hasa funga weekend nzima, mechi ambayo kila mmoja atakuwa anaisubiria bwana. Manchester City wakiwalika wana Liverpool, Kevin Erling Haaland akisaka kusalia kidedea mwa wafungaji bora katika ligi hiyo ya soka Uingereza, lakini Liverpool naye akisaka pia kuandikisha alama zote tatu. Katika nafasi